Imagine those also who are watching on TV, billions, like the World Cup, only one football, powerful. Yeah, so we appreciate that HAI has committed to support us on that line, and again, we appreciate. So I'm blessed to speak a lot because there's a time I was employed to do, whereby I was earning from speaking, but I minimized. And again, we have a lady, based from our introduction, part of the HAI team. She just feels blessed being at a certain area. I can't even call her name, but I'll just ask, she came. So, but by the time we finish, you know, these are some of the good stories we have with HAI and in the community initiative. So feel honored and feel blessed that you are here today. So there's a, again, karibuni. TM, if you see you are ready with the program, you can start with it, whatever we shall start, and then we continue. You are ready?
Yes.
Good luck.
With people from the financial sector, because we understand that finance is an important factor in our lives. Yeah. So that, for example, when you guys will be going back home, I'm sure everybody will, you will go back to your parents. Le mami, daddy, tulikuwa na watu wa HAI, and other than wakutupia kenye walitupatia, they told us about maybe banking, savings, and those kind of things. Sawa sawa. You understand this thing, tusifikiringe tu mami analipa fees lakini hujui nini anafanyika. Sawa sawa. Tunataka ukujue, saa ile mami analipa school fees, maybe alifanya savings. Alijua maybe unaenda form 1, unaenda form 4, you are doing your class 8 certificate, so alifanya, alisave mahali. And that's why we are having our partners from the National Bank of Kenya. Sawa sawa. So my point was holistic growing. Sports, zinakuanga tano ama zinakuanga ngapi? We want you to grow in terms of your education, that is one. Number two, your health-wise. Health unajua ina involve what we are doing as H A I. Kuongelelea, for example, the things we are saying, for example, the menstrual health. Sawa? And also, hii ingine tunasema, hii vitu zote ndio accomplish, there has to be financial aspect. Sawa sawa? So, asanteni sana. So, okay, sawa. Kuna mtu ako na swali to NBK? Anything about financial yenye unasikia unafaa kuuliza? Hautaki hata kujua unafaa kufanya nini ndio ukuwe ya banker in future? You know? Marian amo amekuonea sana, but Marian is an amazing one. It's because we understand, apart from my amazing lawyer here, there are people who want to work in the bank. Nani anataka kukua in a bank? So I will be expecting by the time tunatoka, hata kama maybe utauliza hapa tukitoka nje, when we are having, unaona hizi forums zinaitangwa forums za networking. By networking we mean unaongea na watu, unataka kujua what they do and the opportunities that are there for you. Sawa sawa. So kama hakuna, lakini I'm hoping, but if mtauliza tukiendelea. Maybe I'll give the NBK people, they have something maybe they wanted to add, then we can continue.
Yeah, sorry, there is very one thing that I've just recalled that I forgot. Eh? You do play football, isn't it? Ukiumia, how does it work? Ume nini magoti kidogo ama, see, it happens, right?
Yeah.
How do you go about it? Yes. How do they go about it? Wakiumia?
A serious injury or just a minor?
A serious one.
That's all, okay. Some, as I said earlier, some decide to remain behind and they can find something to do within the team.
Oh.
But I thought maybe you're asking about whether they quit or their future now outside football or.
No, just within now. Okay, thank you for that. Now, what I want to say is that we have insurance. Eh?
Oh, okay.
Bank provides a holistic view of solution. Eh? Now, we have insurance whereby, one, let me start with this. At the end of the day, we all die, isn't it? Now, there is what we call as expense. And as expense, you find that when people, probably they die, we start forming WhatsApp group. Eh? That is not even giving us enough money. Mtu atakupea 500, 1000, ukiona 5000 huyo amejaribu sana, si ndio? So we have what we call as expense. As expense, let me say I'm Robert George. Eh? I have a family, maybe I have children, I have a wife, eh? And I have mother-in-law and father-in-law. I can include all of them, my children, my wife, And my mother and father-in-law and my parents as well, eh? So that in case any of them, God forbid, if in case something happens, then the bank will be able to at least give me some fund to give them a befitting burial. Hiyo iko nini sawa? Yes, hiyo ni number one. Number two, you find in most cases our children, they are somehow vulnerable. Maybe anatembea, ameslide kidogo, things do happen, eh? Or especially now these ones in football, somebody probably could do certain things, umeumia, magoti imesijui fanya nini. We have also such whereby our insurance takes the cover of the hospital. You ukiumia unaenda tu hosi, then the bank will be able to sort it out. We call it waiver. Sawa sawa. So hiyo like for the last expense, it is from 6,000 to 20,000. But what you get in return is from 100,000 to 500,000, right? But you only pay once in a year. Once in a year. Who is going to benefit? You have paid probably 5,000 or 10,000 or 18 or 20 at most. Then if anything happens, you get up to 500,000. It is you who is going to benefit. So even if you form a WhatsApp group, but at least you are sure you can give your relative or your kin a befitting burial. Nyinyi, when you play the football, sometimes umeumia kabisa, ile at least you need the medical care. You don't need to, the coach do not have to probably inform your parents. Fine, he has to inform them, but at the back of their mind, at his mind, he knows that this kind of expense, the bank is going to cover it. And all this is under National Bank of Kenya. Asanteni.
Sasa tuna learn. Tunasoma mambo mingi.
Yeah. As you go by utazoea, utaanza kuzoea, unasimama, ukiuliza anything ni wewe. Yeah, any question unauliza. Nani anataka kuomba ni mimi. Nani anataka kuongea ni mimi. And that's how you build and be strong. Sawa. When it comes to banking, you just work hard. Una focus kwa education so much, be positive. Negativity iko kila mahali. So wewe focus on the positive side. Jua wewe ni msichana, mtu asikwambie kitu. So you know how ladies are. Yeah, you be strong, take care of yourself. Maintain the way you are. Mtu asikudanganye, oh, you can get money through many ways. Be prayerful, be kuwa na Mungu kila mahali. Anytime you wake up, pray and be positive, okay? Yes, I'm happy to be with you guys. All the best.
Thank you, so much. So you, that's good, but about banking now.
Banking now. Oh, for them.
Yeah, about banking. Yeah, about banking.
Okay, about banking. Okay, when I was growing up, with me I wanted to be a banker.
Yeah, you're a banker. Yes.
Nilikuwa naingia bank naona hao teller venye wamekaa, I just admire how it is. So nilikuwa nataka tu kuwa banker.
Yes.
Nothing else, sikutaka kujua inafanyika aje, but I just wanted to be a banker.
Yes.
So you were told you should have at least three options. As you grow by, utaanza kupenda penda useme, ah, mimi nataka kuwa banker, mimi nataka kuwa daktari, mimi nataka kuwa polisi. But when you want to be a banker, mwambie focus on education. Soma kwa bidii, hesabu lazima, English lazima. English ni ya public speaking, you can talk to someone. Kiswahili pia. Kama unaweza ongea English, unaongea Kiswahili. So hizo languages jaribu kuwa sawa, maths kuwa sawa. Tumaliza primary tunaenda high school. Bidii ni ile ile. Kumaliza high school tunaingia degree, university. Ukienda university unaweza somea finance and banking, accounting, marketing, hizo zote zinapatikana kwa bank. Sawa sawa. So as you grow up, focus on education, hizo languages jaribu sana, hesabu. Najua hesabu ni challenge lakini tujaribu, si ndio? Nani ako na swali? Niambie. Sema tu. Uko sawa. Nani ako na swali?
Which grade mtu anafaa attain ndio apate akuwe sasa like man?
Oh, maths. C plus and above. Yes, at least C plus and above. At least. Sawa. Yes. Nani tena? Mwingine?
Karibu sana. Introduce yourself and tell us leo.
Hello. Hi. Yeah, hi. I go by the name Washigani Gertrude, and it's so nice to hear there are a lot of accountants with me. I'm also an accountant.
Yeah, so what took my interest today is the part where it's written menstrual something. Yeah, so I've worked with CBOs and NGOs that deal with girls' menstrual hygiene, and it's so nice to see girls gathered here and also pads being distributed. Because before joining the NGOs, you will think that ukiwa, unajua some of us have not experienced some problems in life. Unaweza enda kwa kina hawa upate, hawa they are well off, like you can't think there'll be a problem outside how you've been raised. Because for me, working with them is when I was, nitasemaje, nika experience some things that I didn't know exist in this world. Like a small pack of pads can cause a girl not to even go to school. And some are even looking for alternatives to use in place of pads for them to hide the shame that comes with period blood. So you should really appreciate this program. It's good. Yeah, that's all.
Health, the bracket is between the, like, from 10, 12 to 49 years, or childbearing age. And it's a very wide program. We deal with antenatal mothers, we deal with the deliveries, we deal with postnatal, that is, antenatal is when they are pregnant, postnatal is when they are delivered, and also family planning is included. And for the youth, we go around talking to you about the menstrual cycle. You know them, you've learned, who have learned about the menstruation in class. And that topic you've not reached? Not yet? Are you sure? Huh? You've not? Hamjasoma? So if you've not, that one I'll just come back and it's a wide topic, eh? Yeah, I teach you about it and I write on the board. I show you how it comes, eh? Yeah. So that is what we do. We have cohorts in Kariobangi. We have cohorts in Kibera. We have cohorts in Kisumu. Okay, and also Kakamega. Yeah. So we are here today for Halisi Sports Service Teenagers. And where HI comes in is that, you know, teenagers go through many stages, especially psychological, the menstrual cycle. You need to know, she has already talked about menstruation and hygiene. You know, the dignity of a woman is what? Hygiene. Yeah. When you are in periods and it's spotted on the clothes, you'll not even concentrate. You'll develop stigma and all that. So we are here to empower you, to mentor you. As you've heard from the NBK, they have mentored you on your accounts, and most of you have admired how to become bankers. I became a nurse like this when I was just 10 to 12 years. There's a neighbor who had a big wound and everybody was running away from that child. She was my age mate. So I could just sneak, even I didn't want my mother to know. I go, I mix water with salt, I clean the wound so that she doesn't smell. And indeed it worked. So it gave me that passion of becoming a nurse. And later on, I became a nurse. Here I am standing before you, and I hope even you in future, there are those who are married to be nurses. Amongst you is unmarried to be a nurse. Yeah. So, where I've reached, who has got any question? You don't have any question? You are okay? You are okay? About menstrual cycle? About menstruation? You don't have any question? So as we mingle together, You'll have questions that come later, you ask me and I'll be able to respond. Also, we shall organize so that in the near future, we had promised to come back, but sorry we didn't come back.
Yeah. Yeah. Yeah, we are looking forward.
Yeah, because I just need to talk to girls.
Yes, they are here.
She knows, yeah, they will be very free and they will come out very freely about it.
Yeah, they are. Yeah.
I hope you understand what I'm saying.
Yes.
So, sina cha kuongeza. Asanteni.
They are experiencing their menstrual period at that particular time. We are just trying to keep the stigma in girls and building the confidence in them so that they can be good citizens in future. They can be very well in their sporting activities, and also to encourage them so that they can achieve the best in their lives. So that's all for us today as we are meeting this Halisi Soccer Queens girls for this purpose for today. Thank you.
Yeah, pia hiyo ni abuse. Umesikia? Yeah, so msikubali kushikwa inappropriately by na opposite sex. Hata wewe mwanamke pia usishike mwanaume. Unajua huwa tunasema sana girl child, lakini tunasahau boy child. Usishike pia mwanaume inappropriately. Una drive into doing what he didn't want to do. And the same way a man touches you inappropriately, tena wewe unakuwa unajiingiza kwa ile ambayo hukutarajia kufanya. Na gender based violence kwa Kenya tunaichukulia serious, hata worldwide, si ndio? Yeah. Hiyo hatuichukulii rahisi, watu huenda jela kwa sababu ya hiyo. Na pia msio waongo, labda mwalimu amekuita tu kwa staff room, mnaongea, uanze kupigia huko nduru ndio attract wengine, udanganye. Msio wadanganyifu, you just say ukweli, si ndio? Yeah. Sio poa. Kwa magari ndio hiyo vitu iko, ama ni uongo? Eh? Who has experienced that? Ama ameona? Umeona? Kwa matatu? Hamjaona? Si wewe. Hapa, niko hapa. Ama pale. Mjaona? Okay. So mkuwe chonjo the way we dress, the way tunaongea na wenzetu. Kwanza dressing ndio mbaya. Ukijiwacha wazi ina attract that. So pia hapo mkiwa na swali in future as we come.
Thank you, Victor.
So, okay, Mobi again, before ongea shukrani again, team tuna appreciate for your patience. Hayo wameorganize maji na soda. So soda ikiingia don't so soda usilose concentration ya soda. Ndio na vile muambie kisha imeisha, usianze kulamba ndani ya chupa, si ndio? Sawa sawa.
Meeting moja. Thank you, Victor, for giving this opportunity to address these young girls, coming future talents, Kenyan football stars, si ndio? Si mnaaspire pia kuwa wachezaji wa national team.
Yeah.
Unajua Elizabeth Wambui alianza tu hapa, si ndio?
Yeah.
Na yeye ana motivate na mnaona amecheza ball mpaka sasa hivi anacheza ball professional football wapi? Timu gani? Alianza wapi? Wote. Penye mnaanzia hapa. Na ni support ya HAI pamoja na coaches wenyu pamoja na wazazi wenyu mtaachieve, si ndio? Na tumezungumziwa hapa ni vitu zitawasaidia na zitawamotivate. Kitu moja nasema, mimi ni mzazi na pia mimi niko na mtu mdem kwa hao. Mwambianga mtu mdem, kwanza tafuta career, si ndio? Make sure umesoma, mzazi amejitolea kufundisha, enda tu shule wewe soma. Soma mpaka ufike, kwa kusaidia ufike mpaka university the better. Lakini kitu muhimu ni kwamba ukuwe na cheti. Hata mtu akiambiwa kuna job imeonekana mahali, tunataka mtu yuko na C+, mtu yuko na C, uko na B, uko na, si ndio? This time maisha imechange. Sio kama kitambo ati mzae ana provide, Madhe alikuwa tu mtu wa home, yeye ni kuosha vyombo, kupika, na kumake sure kwamba mambo yao iko sawa. Siku hizi kila mtu anaenda nje, si ndio? Mother anatoka, mzae anatoka, ndio akirudi jioni wako na something ya kuput on the table. Ndio mtu yeye akimwomba kitu, "Daddy, nataka sanitary towel," inakuwa rahisi, si ndio? Kuliko kutegemea mtu mwana. Unaona? So lazima make sure mmesoma. Hata kama uko na chali yako, huyo pia kwa amesoma, si ndio? Ndio mtasaidiana kimaisha. Siku hizi hakuna mtu anataka mzigo kwa maisha. Na that's why tuko hapa wa mentor. Mupenda kuongea mambo ya wasichana kwa nini? Kwa msichana ni mtu akimess na maisha yake kidogo, amemess na the entire life yake, si ndio? Chali ananga, unajua chali ananga mabugudha mingi, eh? Chali anaishi kwao hata mpaka zeeke, si ndio? Eh? Lakini wewe itafika mahali itabidi uache mzazi wako uende uanze familia yako. Kila mtu utaka kuwa na generation, at least pia inasemekane, huyu ni mtoto wa nani, si ndio? Na the only thing utaachieve hivyo ni kumake sure kwamba you are disciplined in life. Na unakuwa prayerful. Unaomba God, God, wewe ndio unaleta kwa hii world, kindly guide. Eh? Nisiingie kwa hizi matrap zita mess na maisha yangu. Make me a good person. Wacha watu waone something good in me. Unaona? Na ukiomba Mungu, Watu kama sisi tumeamini ya kwamba Mungu yuko na anatenda, atakutendea, si ndio? Kama inasemanga hata kama itachukua muda, hata kama itachukua muda, najua atatenda. Unaona? Alafu manze ukimix manze mambo ya ball ama sports na education, Utakuwa mtu perfect in life. Mimi ni historia ya football. Mimi ni historia ya football. Mimi kitu ball imenifanyia. By the time nilikuwa nafika form 1, nilikuwa nacheza ball napata allowance hata kama ni soo moja. Mimi sikuwa hiyo mbako hata babangu ama mamangu ati ndio nikabuy nguo. Nilikuwa nang'ara.
Sawa.
Unaona? Nikaanza kujipanga pole pole. Eh? Hata nikianza life, nilianza life na allowance ya football. Kwa hivyo nawaambia whatever you are doing, kama wewe umechukua career kukimbia, perfect hiyo.
Joy Cherono.
Perfect hiyo. Na sisi tuko hapa tutakusaidia through our network, si ndio? Kama wewe umeamua ni ball, perfect kwa ball, si ndio? Na ball inataka tu discipline na hard work. Then ukiwa mchezaji wa ball, usikuwe tu ni mdeli kushinda coach. Coach akwambia kitu sikia. Nasikia. Coach akikwambia kitu nasikia. Na siku ile mnaona kama kocha yuko na ameassign captain awa take through tizi, msikie hiyo captain, si ndio? Next time haitakuwa captain, itakuwa ni wewe. Sio kama usikii captain, wewe siku utataka umepewa opportunity ya kucoach watu, watakusikia kweli? So those are the things ndio zinafanyanga kwamba mtu anakuwa mtu mungwana kwa maisha. Leadership inaanzia hapo. Sasa uko shule ati wewe ni prefect, hiyo ni leadership. Kuna kitu inaonekana kwako. Hata shule ukiambiwa wewe andika watu ma noise maker, tunaambiwa wewe sasa wewe ndio utaandika ma noise makers. Hiyo ni leadership, hiyo ni leadership. So na through leadership na guidance ya wazazi, ya coaches wenyu, whoever tu mtu mkubwa kukuliko anakupatia ushauri, kindly take it seriously. Take it seriously. Na utakuwa mtu mpoa kwa nini. Sisi tuko hapa kama Hai, tulikuwa hapa Januari, tuka session na nyinyi, tukazungumzia, tukasikia mambo yenu na pia nyinyi mkasikia nini sisi kama Hai tunaweza wafanyia, si ndio? Na baada ya hapo tulikaa na management yenu, tuko na agreement na nyinyi. You are our partners, nyinyi ni watu wetu. So whatever anything good tutapata, tuwa consider kama one of us, si ndio? Tulikuwa na launch pale Panafric Hotel na tukaambia coach na ma players kamini at least mkwe part na parcel ya hiyo launch ya Hai.
Na ni fair sana, kocha alikuwa pamoja na Joan na wachezaji kadhaa, and we are very grateful for that. Through that launch na presence yenu pale imepatia a lot of visibility. People wanatuuliza, people wanataka come on board kutusupport, na kutusupport sisi, wanasupport nyinyi. Kwa zile story tunatoa hapa yenyu, umelack boots, umelack sanitary towel. Ndio nikienda kuambia mtu inamgusa, ananituma mimi na nenda. Kama saa hii hizi sanitary towels tunaletea hapa, tunajua mnafungua shule, wengine wanaenda boarding, si ndio?
Yes.
At least mtajipanga, hata kama utapata kama tatu ukienda shule, unajua month ya kwanza uko sawa, month ya pili uko sawa, ya tatu mkifunga shule sasa mnarudi tena home. Mtakuwa very comfortable, si ndio? So that's why tukienda huko nje tukiongea mambo yenyu, shida zenyu, watu wanasikia na wana come on board kuwasaidia. Kuna one of our friend na ni friend wa Hai na pia ni mdem pia alizaliwa hapa Mbote, budake alikuwa kiongozi hapa Mbote, wameserve na diwani kwa City Hall.
Yes, Rachel.
Anaitwa Rachel Kamwero.
Mwero.
Rachel Kamwero ni one of our friend wa Hai na anatuprovidea sana na hizi sanitary towels, na that's why tukizipata tunawaletea, si ndio? Ziweze kuwasaidia. Juzi nilikuwa nasoma swali moja kwa gazeti ati out of 10 women, only 4 can afford to buy your sanitary towel. Hebu angalia hiyo kitu nyuma. Hebu angalia hiyo ratio. Inakushu vile, yani hii kitu imekuwa tu noma sana kwa wademu kupata. Hata si nyinyi wasichana wadogo, hata wamama wakubwa. Unaona? So whenever umepata opportunity, umepewa kama hii, unaitumia vizuri, si ndio? Iweze kukusafeguard, ikutoka mambo ya stigma. As in unajua, so tu moja nilikuwa nasoma shule hii, shule yetu hapa. Mimi nisoma hii class next hapa ilikuwa inaitwa 4W. Unapata tuko tu kwa class, all of a sudden tu mdem tu amejipata katika hiyo hali. Unajua mdem alikuwa so embarrassed, eh? Alafu pia si machali pia sisi ni watu wa hatujui kuwa kama ni sister to a brother. Sasa sisi tunaweza kumock, which to me sikuwa najua jamii ni watu wa kucheka cheka, lakini sasa nimekuja ku understand vile hiyo kitu inafanya mtu atakose shule, hiyo stigma.
Yeah. Yeah. Yeah.
You imagine umeenda kwa hiyo situation, eh? Watu wako shule na uko out of school. Na tena unakuja shule watu wamecover lessons fulani na huja cover hiyo lesson. Unaona? But try our level best sisi kama Hai organization na partnership yetu na nyinyi tumejua kwamba at least mweza kupata hizo vitu na zimeweza kuwasaidia. Si ndio? Na that's why we are here. Na so far so good through Hai tumemanage kuwalipia ligi. Tumeongea na director yenu Lule. Kulipia ligi. Akasema kulipia 10,000 ya ligi, maanake huko FKF. Mimi nilikuwa FKF, najua hiyo pressure inakuanga.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa vice chairman.
Yeah.
Inafika mahali unaambiwa hii team na hii team hamtaenda game weekend.
Yeah.
Unajua wazazi nyinyi hamjui.
Yeah.
Lakini sasa hawa official na pia wazazi wenu wanajua hiyo pressure.
Yeah.
Mumetrain wiki, mnafika kwenda game, mnaambiwa hakuna game. Moja ina demoralize. Kwa sababu unataka pia hii mmetrain wiki, unataka uende kushowcase hiyo talent yako. Si ndio? So tumeshow tukaona kwamba at least tuwalipe kwanza ligi na tutafutie hata uniform set moja, na nikajua vile nyinyi ni warembo na nyinyi ni wasupuu na nyinyi ni wasafi. Tuwatafutia kitu ya white tu mzuri tu hapo. Si unaona vile makala zimeingia? Eh? Unaona vile makala zimeingia? Eh? Kitu ni ya home. Tutapanga tena zingine ya away, si ndio? Pole pole tu tukipata zingine pia macoaches tuwa brand pia matraki tuwapatia. Ndio sio mnaenda tu game at least mnakuwa identify vizuri, si ndio? Hata picha ikipigwa pale umeng'ara hivi eh? Na kwa inaleta shangwe, si ndio? So mjue Hai to support. Mimi nimekuwa kwa mambo ya football sana, niko mpaka administrator wa football FKF, niko mpaka vice chairman wa FKF. Hapa mtaani nilikuwa team manager Mbotela Kamaliza. Timu yangu ya kwanza nikianza ball ilikuwa Mbotela Kamaliza. That's hapo ndio ninacha talent yangu. Tulikuwa na the likes of akina Morris Omboti, pia amecheza ball, akaja mpaka Harambee Stars. Na wengi sana tulikuwa nao. Mwambo niko kwa FKF.
Mimi nilishika Wambo mkono. By then nilikuwa Nyamweya ndiye alikuwa president wa FKF. Nikamwambia Nyamweya, hapa kuna talent. Huyu mtoto lazima hata aitwe tu trials tu. Sitaki mumchukue, aitwe tu trials tu kwanza muone kama anaweza. Na lucky enough Wambo nilimchukua akaitwa national team. By then nani alikuwa coach wao? Dua. Na akaperform. Na since then Wambo amekuwa tu top notch.
Yeah.
So what I'm trying to tell you in simple form ya kwamba hata nyinyi mnaweza. Na tutake iko tu mmoja Mbotela. Wacha wa hiyo top.
We can do this.
Yeah.
Team ready, niko kwa FKF, huh? Team.
Yeah.
You ready?
Ni captain.
Kwa nyuma kidogo.
Iko sawa, inaonekana maandishi?
Iko fine.
Iko sawa?